Majumuisho yote. Vipi kumuhusu Mungu Yahwe asiye na mwanzo wala hana mwisho? Na kwa hiyo basi tunafahamu tu yale ambayo ameyafunua. Ndio maana nilipenda sana lile fungu ambalo Dr. Nzungu alituambia tunamfahamu kwa kupapasa papasa. Kwa hiyo mwanadamu ambaye atasema anamjua Mungu kabisa kabisa amekosea. Okay, mwanadamu hawezi kufahamu mambo yote yanayomhusu Mungu. Kwa mfano mwingine. Mungu anasema yeye ni wa milele, hana mwanzo wala hana mwisho. Lakini sasa uelewa wa mwanadamu unajua kwamba kila kitu kina mwanzo. Ndio ukomo wetu hapo. Kwa tukiambiwa kwamba yeye yuko, alianzaje? Hakuanza, yupo tu. Hasa alikujaje kujaje, alianzaje anzaje? Hakuanza. Yeye amekuwepo. Hatuwezi tukatrace, hatuwezi tukafikia pale alipoanzia, maana hata hivyo hakuanza. Na kwa hiyo basi tunapojifunza uungu wa Mungu lazima tuwe wanyenyekevu, maana tuna step on the holy ground. Bwana Yesu asifiwe. Tunakanyaga katika mahala patakatifu. Unyenyekevu ni jambo la msingi. Hii ni kwa sababu uzoefu wa ufahamu wa binadamu una ukomo. Ni kweli uzoefu wa mwanadamu una ukomo, na kwa hiyo basi hatuwezi tukamfahamu Mungu katika yote, maana hatuwezi tukafikia huko. Yale tu aliyofunua tunaweza tukayajua. Kwa hiyo yale tu yaliyofunuliwa ndiyo yanaweza kufahamika. Yale tu yaliyofunuliwa ndiyo yanayoweza kufahamika. Bwana Yesu asifiwe. Hayo kwa kutumia muongozo ambao niliusema asubuhi, tutaweza kufahamu hayo yaliyofahamika. Lakini niwakumbushe kidogo kwamba somo la asubuhi litaendelea kesho. Bwana Yesu asifiwe. Wasilisho langu lile la asubuhi litaendelea kesho. Kwa hiyo sasa na wasilisha kingine, alafu kesho nitaendelea na ile wasilisho la namna ya kusoma Biblia. Kwa hiyo neno Utatu Mtakatifu, neno hilo neno utatu, EA hapa haipo, ni typing error. Kwa neno Utatu Mtakatifu, hilo neno ukilitafuta katika Biblia hutalipata. Halipo. Hautalipata. Japo neno hilo halipo, ufunuo wa Mungu mwenyewe huonesha kuwa kuna nafsi tatu ambazo zinashiriki sifa za uungu. Japo neno utatu halipo, lakini unaposoma Biblia kwa umakini utaona au utagundua kwamba Mungu anajifunua katika nafsi tatu ambazo zinashiriki sifa za uungu. Maana Mungu ana sifa, ana attributes. Kuna sifa tunaziita incommunicable attributes, sifa ambazo sio shirikishi. Hizi sifa hazipatikani kwingine, ni kwa Mungu peke yake. Ni kwa Mungu peke yake. Kwa hiyo tunaposoma Biblia tunakuta kuna nafsi tatu ambazo zinashiriki sifa hizi. Kwa sababu nafsi hizi tatu hushiriki sifa za uungu na Mungu anajitambulisha kama Mungu mmoja, fundisho la Utatu Mtakatifu huthibitika. Jamani, mnanifuatilia vizuri? Ehe. Kwa sababu nafsi hizi zinaonekana zinashiriki incommunicable attributes, zinashiriki sifa za uungu ambazo hizo kiumbe yeyote hana. Maana sifa mojawapo ni wamege kidogo, ni umilele. Sifa ya umilele ni ya Mungu tu, maana yeye hana mwanzo. Hakuna chengine kina sifa hiyo. Isipokuwa tunaposoma maandiko tunaona kuna nafsi zingine zinashiriki sifa hii. Sasa tunapoangalia hivyo tunatambua kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu linathibitika. Nadhani tutakwenda kwa ndani zaidi kadri tunavyojenga msingi. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Neno Utatu Mtakatifu, yani Trinity, ni neno la Kilatini linalomaanisha umoja katika utatu, three unity au three in one. Mungu mmoja amekuwepo tangu milele katika nafsi tatu, yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kila nafsi ni Mungu kamili. Kila nafsi kamili. Uelewa sasa wa fundisho hili ukoje katika kanisa hili? Statement tu, nitatoa statement baadaye, ufafanuzi utafuatia baadaye. Kanisa la Waadventista wa Sabato hukubaliana na fundisho la Utatu Mtakatifu. Katika imani ya msingi namba 2 ya fundisho la Utatu Mtakatifu limeweka swala hili wazi. Imani ya msingi husomeka: kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele. Huo ni uelewa mpaka sasa. Jamani, mnanifuatilia? Huo ndio uelewa mpaka sasa. Ufafanuzi wake, tighten your belt, funga mkanda wako, tutakuja taratibu taratibu taratibu, alafu mambo yatakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwangalie mwenzako kumwambia, hivi bado upo au umeshaenda? Unajua katika mechanism ya digestion inapofanya kazi, damu nyingi inasukumwa katika mfumo wa digestion. Ubongo unakuwa haufanyi kazi sana, kwa hiyo mtu anaweza akasinzia kirahisi. Sio uzembe, ni mfumo wa mwili. Halo? Kwa hiyo nikikustua kidogo basi uone tu kwamba ni taratibu za mwalimu kutaka nisikilize. Kutokana na historia ya dhehebu hili, mafundisho mengi likiwamo la Utatu Mtakatifu hayakujengwa kwa mara moja. Narudia, mafundisho katika historia ya kanisa la Waadventista wa Sabato, si Utatu Mtakatifu tu, mafundisho mengi hayakujengwa kwa mara moja. Nashukuru Dr. sema hilo mwanzo kabisa. Mafundisho mengi haya hayakujengwa kwa mara moja, na ya msingi ya hoja hii kwamba kwa nini mafundisho haya hayakujengwa kwa mara moja ni kwamba waumini ambao waliunda uwepo wa taasisi rasmi ya dhehebu hili mwaka 1863 walitoka katika uzoefu na imani tofauti tofauti za Kiprotestanti tangu kipindi cha utume wa William Miller katika karne ya 19. Unajua, historia ya kanisa kwa ujumla wake ni pana na ni ndefu sana. Ni pana na ni ndefu sana. Hata kumekuwepo na hoja ambazo nilisikia mtu mmoja akisema kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu ni fundisho la Wakatoliki. Nikajiuliza swali, hivi kanisa la Wakatoliki lilianza lini? Maana watu wanachanganya. Kuna kanisa la Katoliki. Katolike si kanisa la Roman Catholic. Never. Katolike, neno la Kilatini, maana yake ni ulimwengu mzima. Global, universal, ndiyo maana ya Katolike. Ila Roman Catholic inapata mianzo yake na kukumbusha, rudi kasome Danieli 7, karne ya 6, baada ya pembe ndogo kuinuka. Hapo ndipo Roman Catholic Church lina emerge. Lakini ukiangalia historia, hili fundisho limeanza zamani sana, kipindi cha wazee wa imani zamani sana, Na hata kulikuwepo na misuguano mingi zamani sana kati ya Arian na wengine wengi, hata kabla Roman Catholic haijaja katika picture ya church history. Haipo. Niachane na hiyo, nirudi hapa. Kwa hiyo wana matengenezo walipokuja karne ya 16, Martin Luther akiwa ni miongoni mwao, John Calvin akiwa ni miongoni mwao, wakaanza kufanya matengenezo taratibu taratibu. Historia hiyo mnaijua vizuri. Na kila walipokuwa wakifanya matengenezo walikuwa wanaibuka vikundi kadha wa kadha vya kufanya matengenezo. Na sasa karne ya 19, William Miller, historia mnaijua vizuri, alisoma Danieli sura ya 8:14 patakatifu siku 2300, akajua Yesu anakuja. Historia mnajua vizuri, sitaki kurudia hapo. Sasa wale waumini ambao walifuata mafundisho ya William Miller walitoka katika uzoefu na tamaduni na mafundisho tofauti tofauti. Wengine walitoka Baptist, wengine Moravian, wengine Methodist na madhehebu mengine kadha wa kadha, ikiwemo na dhehebu moja linaitwa Christian Connection. Kila mmoja alikuwa na uzoefu tofauti. Kilichowaunganisha hawa ni mafundisho ya ujio wa Kristo. Advent, second Advent. Tulionywa na Dr. Nzungu kwamba Sabath weka kando kidogo. Kilichowaunganisha hawa waumini ni marejeo ya Kristo yaliyo haraka. Halo? Ni marejeo ya Kristo yaliyo haraka, maana anakuja haraka. Kilichounganisha, Yesu anakuja, Yesu anakuja. Walikuwa hawana ground foundation ya mafundisho tulio nayo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, Hiram Edson 806 mpaka 1882, yeye alitoka Methodist. Yeye alijiunga katika kikundi cha Adventist akitokea Methodist. Alikuwa na uzoefu wa Kimethodisti. Na unajua hawa wa Methodist mzizi wao ni kwa John Calvin. Mzizi wao ni kwa John Calvin, ambao yeye ndiye aliyeunda kikundi ambacho Reformed Churches wote wa Ufaransa na Ujerumani wanatokea. Ndio utakuta kuna Presbyterian na makanisa mengine mengi. Thomas Prebe, huyu alitokea Baptist. Halo, huyu alitokea Baptist. Mwingine anaitwa Joseph Bates, mume wa Ellen White. Yeye alitokea Christian Connection. Ni wadokezee kidogo. Dhehebu la Christian Connection walikuwa na dhanio anzia, Kiingereza tunaita presupposition, kwamba Yesu ni kiumbe. Hata ukipata nafasi nenda ukagoogle Christian Connection, utaambia background yake ikoje. Hawakuamini kwamba Yesu ni Mungu, walijua Yesu ni kiumbe. Hasa Joseph Bates ametokea uzoefu huo, unategemea afanyeje? Halo? Kilichomleta hapa ni second advent. Yesu anakuja. Anakuja tukutane katika makambi, tufanye hivi, Yesu anakuja haraka. Unategemea hapa ile presupposition yake aliyo nayo ya Yesu sio Mungu itaondoka kwa siku moja? Halo, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mnanifuatilia vizuri? Okay. James White nimemsemea, sorry. Joseph Bates ni huyu ambaye alikuwa ni baharia, alimsema daktari pale. Joseph Bates alikuwa ni baharia. James White alikuwa ndio mume wa Ellen White. Sorry, maana nilivyoangalia Christian Connection, maana watu wanatoka katika background moja, nikawa nimeshamuwai James White. Kwa hiyo Joseph Bates baharia yule, yeye alikuwa ni Christian Connection, na James S. White ambaye ndiye mume Sasa wa Ellen White naye alitokea Christian Connection katika uzoefu ule ule wa Joseph Bates. Hawa walikuwa wanaamini kabisa kwamba Yesu ni kiumbe, maana background yao ilikuwa inafundisha hivyo. Kila mmoja alikuwa na uzoefu tofauti na imani tofauti. Kilichowaunganisha hawa ni ujumbe wa marejeo ambao ulihubiriwa na William Miller. Kwa kilichounganisha si mafundisho ya msingi, yani imani za msingi, ila walikuwa na imani moja tu ya Second Advent. Hicho ndicho kilichowavuta wakaungana pamoja. Kwa walipoungana pamoja, narudia kusema, kila mmoja alikuwa na background yake, kila mmoja alikuwa na uzoefu wake, kila mmoja alikuwa na kila anachokiamini, alikuwa na presupposition yake. Na kwa hiyo basi ni lazima uzoefu huo hauwezi ukaondoka kwa mara moja. Na ndio maana mafundisho haya hayakuchukua siku chache, hayakuchukua siku chache. Kuelewa wa mafundisho ya msingi ya imani ya dhehebu hili yalikuwa yakibadilika kutokana na kujifunza Biblia pamoja na mafunuo ya Mungu kupitia huduma ya karama ya unabii ya Ellen White. Kwa walikuwa wakijifunza Biblia pamoja na baadaye Ellen White anapokea mafunuo yanathibitisha kile walichojifunza. Kwa hiyo ukawa ni uzoefu wao, na wakati mwingine walikuwa wanakesha usiku kucha kujifunza. Walikuwa wanakesha kabisa, wanajifunza. Mifano kadhaa inayodhihirisha hoja hii ni kama ifuatavyo. Baada ya mwaka 1844, waumini waliounda dhehebu hili waliendelea kuadhimisha siku ya Jumapili kama sabato ya siku ya saba. Hilo niligusia mwanzo na hata daktari ameligusia. Baada ya 1844, baada ya Great Disappointment, bado walitunza Jumapili, akiwemo Ellen White, akiwemo James White na wengine wote unaowafahamu, waliendelea kutunza Jumapili. Swali, je, leo hii tuendelee kutunza Jumapili kwa sababu hawa waumini mwa mianzo yao hawakutunza Jumapili? Halo, utanisaidia kujibu swali hili kwamba baada ya mwaka 1844 bado hawa waumini hawa waaminifu waliendelea kutunza Jumapili, maana ndicho walichokuwa wanakifahamu wakati huo. Sasa swali la msingi ni hili: je, leo hii tuendelee kutunza Jumapili kwa sababu mianzo yao hawa hawakutunza Jumapili? Jibu ni nini? Hapana. Kwa sababu tunapoangalia historia yao walikuja kugundua kwamba aha, kumbe sabato sahihi ni sabato ya siku ya saba, siku ya Jumamosi. Kwa waliendelea kujifunza siku kwa siku, siku kwa siku. Ni wito wangu hata mimi leo kwamba mafundisho haya yasikome hapa. Tuendelee kujifunza siku kwa siku. Na hapa tunafungua tu resources, tunafungua tu milango ili kila mtu atakuwa akijifunza kwa namna mbalimbali. Waasisi hawa walielewa kuwa Sabato inaanza saa 12 Ijumaa na kuisha saa 12 Jumamosi. Baada ya kuelewa Sabato ni siku ya saba, wakafahamu kwamba aha, kumbe Sabato inaanza saa 12 Ijumaa na inaisha saa 12. Ndivyo walivyoelewa. Swali, leo hii tunaelewaje? Inaanza saa ngapi? Linapozama, si ndio? Lakini huo ulikuwa si uelewa wa mwanzo. Huo uelewa wa mwanzo. Wao walijua kwamba inapofika saa 12 kamili, hata kama halijazama, Sabato inaanza. Ikifika 12, hata kama halijazama, Sabato imeisha. Huo ndio ulikuwa uelewa wao wa mwanzo. Lakini baadaye walipojifunza Wakajua aha, kumbe hapana jua linapozama. Jambo la tatu, ulaji wa nguruwe na matumizi ya tumbaku na chai haukuwa tatizo mpaka mwaka 1863. Halo? Haukuwa tatizo. Walivuta sigara, walikula nguruwe kama kawaida, piga msosi. Maana uelewa wao ulikuwa hawajafunuliwa hilo. Ndio uelewe kwamba aha, kumbe mafundisho haya yalikuwa progressive. Yalikuwa progressive, yalikuwa yanajengwa kadri siku zinavyoenda. Mama White alipofunuliwa njozi ya afya, ndipo watu walipopata uelewa wa vyakula najisi. Hii haimaanishi kwamba ni fundisho jipya. Biblia inalifundisha wazi kabisa, vizuri kabisa, lakini wao walikuwa hawajaelewa bado. Kwa inawezekana kuna fundisho katika Biblia wewe haujalielewa, alafu ukalipinga, kumbe haujalielewa. Hasa kama hawa ambao walikuwa na kula tumbaku wasema, mimi bwana toka Mama White amepata njozi ya Sabato, yeye ni nabii, hajasema mambo haya, sisi tuendelee kula tu tumbaku, hakuna shida. Unakosea, utakuwa unakosea. Kwa hiyo mafundisho haya yalijengwa kadri siku zinavyokwenda. Mifano hiyo hudhihirisha kuwa uelewa sahihi wa baadhi ya mafundisho yaliyopo sasa katika dhehebu la Waadventista wa Sabato hayakueleka kwa mara moja, bali uelewa ulikuwa ni wa taratibu, hatua kwa hatua. Hata mtoto anapozaliwa huwa anapitia hatua kadha wa kadha, huwa anapitia hatua kadha wa kadha. Na hata unapoenda shule huwa mwalimu aanzi huko darasa la kwanza anaanza calculus. You know calculus? Children, do you know calculus? Watakushangaa. Huyu mwalimu vipi? Lazima utaanza katika hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo ile fungu ambalo tulisomewa na Dr. Nzungu, Yesu alipowafundisha wale mitume wawili, alianza hatua kwa hatua, kuanzia Musa, jinsi alivyomzungumza Yesu, hatua kwa hatua. Alipofika mwisho ndio kumbe sisi ndio tulikosea. Jamani, mnanifuatilia vizuri? Okay. Hatua za ukuaji wa fundisho la Utatu Mtakatifu. Fundisho la Utatu Mtakatifu ulipitia changamoto ya uelewa kama yalivyokuwa Sabato ilipopitia changamoto la uelewa na vitu vingine vingi kadhalika. Fundisho la Utatu lilipitia changamoto ya uelewa. Sababu iliyopelekea changamoto hii ni uelewa.